Miongoni mwa sunna zilizohamwa na wengi katika watu, hasa katika wakati wa kula, ni kula chakula katika hali yake ya umoto, na hayo ni mambo yenye kwenda kinyume na sheria ya dini ya Uislamu. Mina sunnati tarku at-ta'ami al-harri hatta yabruda, kwa sababu katika sunna ni kuachwa chakula kimoto mpaka kiwe baridi, kisiwe na umoto. Mtu anakula huku anapuliza mdomoni au anampulizia mtoto hali ya kuwa chakula ni kimoto. Hadithi ambayo ametaja Sheikh Al-Albani katika Silsilatu Sahiha, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yukalu ta'amun hatta yadhhaba bukharuhu, la yukalu ta'amun hatta yadhhaba bukharuhu, hakiliwi chakula mpaka kiondoke ule ujoto au ukali wake, ule umoto wake. Hakiliwi chakula mpaka kiondoke ule umoto wake. Kwa ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo dini yetu Uislamu imetuhimiza ni kuhakikisha wakati wa kula chakula kiwe chakula hicho hakipo katika hali ya umoto, kwa sababu chakula kitakuwa kina madhara na madhara hayo yanamrejea mlaji, na jambo hilo Uislamu unalikemea na kulipiga vita. Wallahu a'lam.